Maneno machache sana, lakini kubwa ningeegemea kwenye ushauri, na inaweza ikatusaidia zaidi kuondokana na mambo ambayo kwa kweli hayana tija yoyote katika jamii husika. Lakini kubwa zaidi ni kujitambua na kumtambua unaotaka kuanza safari wewe naye ya maisha. Unajua kuna sifa inayompelekea kujua huyu ni mwanamke na kuna sifa inayopelekea kujua huyu ni mwanaume. Na sio kila mwanaume ni mume, na sio kila mwanamke ni mke. Lazima ulijue hili na ulizingatie hilo. Kuna mifano mingi sana, si ningependa kuitaja, lakini nimekutana na visa viwili kati ya jana na leo, ndio maana nimeanza na utangulizi huu. Mmoja ni rafiki yangu ambao nasikitika sikubahatika kumzika, ambao ni mtu anajishughulisha na masuala ya utibabu. Yeye alikuwa na wake wawili na amezikiwa Mwanza. Alimwacha mke wake mkubwa kwa kuonekana mke wake ni positive, na ugomvi ukawa mkubwa, ukaletwa kwangu. Bahati mbaya rafiki yangu alikuwa katika nchi za Kiarabu, akamwacha mkewe, na Mungu ni wa ajabu sana, mke kamzika mumewe hata kama walikuwa wameshaachana. Na kisa cha rafiki yangu kumwacha, alinipigia simu kunilalamikia kuwa mkewe si mwadilifu, ameleta maudhi ndani ya familia na ana kila sababu ya kumwacha. Haikupita mwaka, naambiwa bwana, rafiki yako hayupo duniani. Lakini juzi nilikuwa nampima dada mmoja, ananiambia T.R.Msigwa, naenda kwenye kikao, nimeamua kuachana na mume wangu. Lakini kisa kikubwa ni mumewe kumdhalilisha na kumtangaza, na hatimaye akaamua achukue maamuzi. Ananiambia, nikamwambia mapenzi hayaziwiliki au hayashauriki, kwa lugha nyingine siwezi kuingilia, lakini nina neno moja tu muhimu sana ningependa kulizungumza. Katika visa hivi vyote viwili ambavyo nimeamua kuvizungumza leo, ni vizuri zaidi ukadhibiti hisia zako, ni vizuri zaidi ukatafuta suluhisho kama unajiheshimu na unajitambua, ukatafuta suluhisho ya changamoto inayokukabili, sio kwenda kutafuta njia mbadala. Inategemea uelewa wako, inategemea heshima yako na namna unavyoamua kuishi katika safari ya maisha yako, kwa sababu maisha ni ya kwako wewe, na wewe ndio unaamua njia ipi bora, njia ipi si bora. Leo nilikuwa nampima mzungumzaji wangu mmoja ambao ni dereva, ananiambia T.R.Msigwa, tunakutana na changamoto nyingi njiani, lakini wengine wake za watu kutokana na mazingira ya maisha yalivyo na changamoto inatulazimu kukutana nao, na ndio maana tunakutana na majanga haya, ni kwa sababu tunashindwa kudhibiti hisia zetu, kwa lugha rafiki. Lakini mimi niende mbele zaidi. Siku moja nilikuwa na mzee wangu mmoja, mtu wa philosophy, tunazungumza, akaniambia T.R.Msigwa, unaweza ukawa unapika maharage au unapika mboga yoyote ile kwa kutumia kuni, unapuliza moshi unatoka, unakuliza. Unafikiri ukitoa kuni ile unaweza ukapata kuni bora zaidi ambayo inaweza isikutoi machozi?